69 Media exclusive update.
Hii
Ndoa, naona faida ya ndoa. Rajabu nyota yake ni kubwa. Niliongea na Mazinge off mic jana usiku, niliongea na Sheikh Mazinge. Tena Sheikh Mazinge, sijui nikuombe hapa kama itakupendeza, nakuomba Sheikh Mazinge, kwa sababu tunaongea sisi vitu vikubwa. Mimi nimeishi na watu wengi na ninapopata mtu ambaye ana kitu, niliongea na Sheikh Mazinge, miongoni mwa vijana wake ambao wanasema wana nguvu na wakitulia, wakikaa kwenye mstari watakuwa na mambo makubwa. Ndio unakumbuka tuliongea hivi na nilifikisha ujumbe, nilimwambia Harmonize haraka baada ya shughuli ya Rufiji ambayo jana alikuwa Rufiji, leo ndo anarudi.
Naam, naam.
Baada ya shughuli ya Rufiji ya Bibi Titi Festival, haraka tulia, pumzika, mtafute Sheikh Mazinge. Kumtafuta Sheikh Mazinge kwa sababu mbili: kwanza kuchuma elimu, lakini lingine kumpa misingi, kwa sababu mpaka kijana unaona anakuambia Mwijaku, nimechoka kuzini. Ni maana yake anataka pepo.
Ni kweli, ni kweli.
Anaambia Mwijaku, nimechoka sasa hivi nataka niingie maisha kama wewe. Ananiambia nataka kama wewe. Nikamwambia ni simple. Na kama wewe unataka kumuona, akamwambia sina mwingine nampenda Kajala. Nikamwambia basi kwa kutumia huyo huyo mwambie afuate taratibu za dini, badili na mimi nitakuombea dua na nitawatumia watu wengine kukuombea dua. Na ndio maana nimeomba Mazinge. Na lile swala lako la kukutafuta inshallah biidhnillah, kama si kesho basi kesho kutwa na mimi nitamleta mwenyewe kwako kuzungumza vile. Huyu ni shekhe mkubwa sana. Na waandishi wa habari, la mwisho kabisa, kwenye kupambania haki, kwenye kutafuta au kwenye kukemea jamii itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuwa na mitihani mikubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mitihani mikubwa mpaka leo Uislamu umetukuta sisi. Mmeona tunasimama tunaongea ni kwa sababu wapo maswahaba wamepoteza uhai wao, mitume wamepoteza familia zao na mali zao. Leo tumeupata Uislamu, sisi tuna enjoy na tunafaidi. Bwana, simu yangu iko hapo? Unayo? Nashukuru sana. Kwa hiyo yapo baadhi ya matukio tumewahi kuyafanya, si maswahaba wameyafanya, ambao sisi leo tunaneemeka na Uislamu. Kwa hiyo sisi kwa sababu Uislamu tumeupata kilaini, basi ni nafasi yetu sisi sasa kupambana kwa Waislamu wenzetu ambao wanatamani kuingia kwenye jambo fulani, basi kuhakikisha wanakaa kwenye misingi mizuri, misingi iliyonyooka. Na ndio maana leo tuko hapa, nia na mazumuni kuhakikisha kumkaribisha Kajala. Upande wa kiumeni hatuna shida, ila tu misingi, Waswahili wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo ni kwa upande wetu sisi ni dini tu. Mimi niko tayari, mimi nina matajiri wengi.
Naam.
Yuko saiba wangu mmoja kaniambia yuko tayari kugharamia harusi ya Harmonize endapo Kajala atabadili dini.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Shehe, sogea hapa shehe.
Sikilizeni, mimi hapa nisingekuja, lakini ujambo kaniambia la kheri. Na katika watu wanaofanya kazi ya kutangaza vitu kama hivyo ni mimi kukemea hivi vitu. Kwa hiyo tumuombee dua ndugu yetu hapa Mwijaku, ili jambo aweze kufanikisha, sio kwa huyu tu, vijana wote mnaekaa na wanawake bila kuoa, huo ni uchafu.
Kabisa.
Mungu hataki iwe Mkristo au Muislamu, na baraka katika mji inaondoka baada ya zinaa kuwa imeshamiri, iwe mjini au vijijini. Kwani walifanya Mwijaku ni jambo la heri kumtakia kijana wake huyu aingie kwenye dini. Akishaingia kwenye dini, akishaoa, kuna mambo mengine automatically yenyewe ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu atayaacha.
Shehe, umeona Juma Lokole alivyokuja hapa anasema mwanamke mwenyewe hataki kuhusishwa na picha, hataki iwekwe hapo.
Yeye ni mwanamke?
Na anakwambia yeye ni rafiki wa Kajala.
Sasa yeye ni mwanamke.
Sasa huyo atajibu Kajala, mimi hiyo sijui.
Sisi upande wa kiume ndio tunaoa, mwanamke hajioi, wanaume ndio tunaoa.
Naye pia ni upande wa kiumeni, ndio maana
Wa
Ndio
akazungumza wa kikeni, ndio maana akasema
kikeni.
nakwambiaje, sisi tunafuata taratibu.
hivyo.
Sisi hapa tumekuja kuomba dua, ndio maana kuna yule anayehusika na asiyehusika wote tumeombea dua.
Alafu hapa hajaja kufanyika harusi.
Hii sio harusi.
Hapa imekuja kumuomba Mwenyezi Mungu aweke nusra, sio kwa huyu tu, kwa kila kijana.
Aweke nusra.
Vijana wengi sasa hivi wanafanya mabalaa na rehma katika mji au kijiji inaondoka. Nyewe waandishi wa habari sikilizeni, zinaa inaonekana ni ndogo sana, kwa sababu mtu mmoja akizini, mbingu na ardhi inatetemeka. Sasa fikiria kwa mfano leo Dar es Salaam wamezini watu wangapi?
Na mvua imekata.
Tuko kati hii, yani kwa sababu ni rehma ya Allah, ni rehma ya Bwana Mtume. Lakini katika vitu ambavyo havitakiwi ni uchafu wa zinaa.
Yaani vitu ambavyo, na katika vitu ambavyo Mungu amesema katika dalili ya kiyama ni zinaa kuwa nyingi. Sasa ukiona mtu anampigania mtu atoke kule aingie kwenye sheria ya Mungu, huyu anatakiwa apongezwe.
Kabisa. Kabisa.
Anatakiwa apongezwe sana huyu, aombewe dua, na huyu ana ujira wake, yani lile likitegemea lile kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, atufanyie wepesi na sisi ambao hapa hatujaoa wala hatujaolewa, tunafanya mabalaa. Jua ukizini siku moja, basi ujue wewe motoni lazima ukae tu, hakuna msamaha zaidi ya kurudi kwa Mola wako, hakuna msamaha.
Na kuomba toba ya kweli.
Na kuomba toba ya kweli, toba ambayo unatakiwa. Kwa mfano, sikilizeni waandishi wa habari, si umezini, unatakiwa katika Uislamu upigwe bakora. Au sasa hivi sheria ya Kiislamu hakuna, unatakiwa sasa kama unafanya toba unasema mimi Mwenyezi Mungu naomba toba unisamehe, sintozini mpaka nakufa. Sasa hii inaitwa toba nasuha. Sio leo umefanya unaomba toba, unaenda sijui msikitini sijui kanisani, alafu kesho unarudi unafanya. Sasa huyu bwana ndio kasema hilo haiwezekani, na ndio maana yule Harmonize amesema anatamani hawa kama nani? Kama Mwijaku, manake anatamani ndoa.
Mwijaku
Kwa hiyo mtu kama huyo anatakiwa kufanyiwa dua, pamoja na kuwa wengi watasema, unajua Mwijaku wengi watasema shehe naye kaenda kule na nini. Mimi nimekuja hapa kusisitiza zinaa imekuwa nyingi, lazima tuseme ili watu waingie kwenye ndoa.
kabisa.
Na nimekuja hapa kwa sababu mko wengi, najua hizi picha zenu sijui video zenu zitasambaa, watu watasoma kwamba hatutaki uchafu katika dunia, kwa sababu hasira ya Mungu inapokuja haimchagui muovu wala mwema, wote tunaondoka, waliosema na ambao hawajasema.
Zitaenda kabisa. Hakusema wote kabisa.
Nafikiri hapo Mwijaku mimi niishie hapa.
Wewe hapo
Mimi nikushukuru kwa kuandaa hili jambo. Mwenyezi Mungu atakulipa hili, na nyinyi waandishi wa habari Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa hili mkilifikisha, ila msende mkatia madolidoli sana. Najua mtaweka madolidoli mengi sana. Yesu alikuwa anawaambia waandishi na Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa, matendo yao msiyafuate. Akiwa na maana kuna waandishi wengine hizi mtatia vijonjo vijonjo vingi ili mpate viewers wengi, mtatia vijonjo vijonjo sana, oh hivi na hivi. Tulichokuja hapa ni kuja kukusisitiza watu waache uzinina na watu waingie kwenye ndoa na sheria ya Mungu aliyethibitisha katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waache zina sallallahu alaihi wasallam.
Una swali dadangu?
Na swali Sheikh.
Naam.
Rajabu ni Muislamu, Kajala ni Mkristo.
Naam.
Hilo limeshazungumziwa. Hofu yangu ni kwamba itakuwa vipi kama Harmonize, mapenzi unajua ni makubaliano ya watu wawili.
Kwa malezi ya Rajabu Harmonize, baba yake mama yake wamekulia katika misingi ya dini. Siwezi kumshahadia, lakini fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu amwepushe kwa namna anavyoongea na nafsi yake, anakwambia atakwa hauna. Sote ananiambia kama Mwijaku, atakwa hauna. Ucha Mungu wa mtu uko ndani ya moyo. Usiniangalie matendo yangu, viduku vyangu hivi ninavyonyoa. Kwa naamini kama anasema vile moyo wake uko thabiti. Mahusiano ni mtihani mzito, ndio maana mimi nimeamua kumwombea dua. Hilo pia unalosema yeye nililifikiria.
Ni kweli.
Ndio maana nikamuomba. Usifikiri mimi nimekuja kuomba dua kama show off. Anapita kwenye mtihani, moyo wake upo kwa binti, lakini dini tofauti. Kwa hiyo nimeomba Mungu arahisishe, amwekee subira, amrahisishie mazingira yawe rafiki ili aweze kutumia malengo yake. Hili jambo lina mtihani shehe.
Ni kweli Mwijaku. Na la mwisho nataka nimalize kwa nyinyi waandishi wa habari. Nataka nimalize kwa nyinyi hapo. Si mnaona mnachukua vitu vingi. Sengine unaweza kumweka labda binti kakaa uchi, watu wakaangalia. Sasa nataka nikutahadharisheni. Mkichukua hizi picha ambazo ni chafu, alafu ukaziweka, watu wakaziangalia, kila atakayeziangalia dhambi unabeba wewe.
Sio yule
Kila atakayeangalia, yani wakipata viewers milioni, dhambi inakuja kwako. Na kitu cha kwanza kaburini utataka uulizwe wewe.
milioni.
Yani lile haliondoki mpaka hakikishe wale watu wameacha kuangalia. Kwa hiyo huo uandishi wa habari wenu muutumie vizuri. Isio unachukua kitu umeona kichafu unakirusha. Alafu nataka nikwambie kitu. Kwa mfano umempiga mtoto yatima, alafu ukatuba katika jamii. Jamani, nilikuwa napita sehemu fulani nimeona mtoto yatima anafanya hivi.
Kwa hiyo tunaomba kumsaidia mtoto yatima huyu, Mwenyezi Mungu atamfanyia. Akatoka mtu akamsaidia yule mtoto yatima, basi wewe hata ukifa thawabu zinakufuata kaburini. Yaani jema unalolifanya hapa duniani kaburini linakuja, baya unalolifanya hapa duniani kaburini linakuja. Sasa ni nyinyi wenyewe mnatakiwa mtume vitu ambavyo mtu akikiangalia yule mtu yale macho yake hayamsababishi yeye kupata dhambi, yaani anamsababishia yule mtu kupata thawabu. Akipata thawabu, na wewe uliyesababisha apate thawabu, na wewe unapata thawabu. Hiyo nilitaka na nyinyi niwawekeni sawa ili muelewe, msiwe kila kitu mnaposti tu.
Kabisa.
Mtu labda yuko uchi basi umeposti, sijui mtu kafanya hivi umeposti. Kuna mambo mengine yanahitaji kuposti, yanayotakiwa kupostiwa ni yale ya haki. Unajua kabisa kwamba hili nalituma kwa jamii, nataka kuifundisha jamii, nataka kuionya jamii iachane na uchafu, ifanye mema, ili jamii nzima ikifanya kheri, basi katika jamii yao na mimi hata nikifa basi niambulie yaliyekuwa mema katika kaburini kwangu, kwa sababu hapa duniani tuko safari, tumepumzika na tunapita, lakini iko siku wote tutafufuliwa na kila mmoja ataulizwa. Mwandishi wa habari utaulizwa. Siku moja ulikwenda panaitwaje hapa?
Leaders Club.
Ulikwenda Leaders Club eh? Kuna kitu ulinani eh? Kile kitu kilikuwa hivi, kilikuwa na kheri. Kwa hiyo mja wangu mimi nilikipenda kile kwa sababu kilileta mafundisho. Ukachukua ukaposti kitu kibaya, unaambiwa hiki kitu ulikiposti na kileta madhara, watu walishindwa kuniabudu, watu waliacha kufanya ibada kwa ajili yako. Kwa hiyo madhambi yao leo yote unabeba wewe. Nani hapa atakuwa yuko radhi kubeba madhambi ya viewers milioni 2 watakaoangalia katika video atakayetuma? Hakuna. Kwa hiyo hiyo naye nitaka niwatahadharishe, ili nikichangia kwamba kila anayetenda mema malipo yake ni mema, na kila anayetenda mabaya malipo yake kiyama ni finari jahannam halidina fiha abadan.
Atalipa kabisa. Malipo yake.
Kuna swali nimalize?
Sisi tumemaliza, tuseme asante sana.
Asante, tunashukuru.
Nashukuru sana. Ngoja nimsindikize ustaz jamani. Mwijaku ni content creator. Mwijaku ni mtu ambaye ana maudhui na hakuna mtu ambaye asitamani kusafiri na maudhui ya Mwijaku. Nafikiri sasa waandishi nikiwa nawaambieni mwe mnaelewa. Hakuna kijana asiyopenda kusafiri na maudhui yangu. Thinking capacity. Kwa hiyo thinking capacity za watu hazijui zifanye nini jamii inataka, lakini ufanye nini mji uchangamke. Nimepiga 2 in 1. Kwanza nimewaombea dua vijana, lakini it's a content. Hii content imeenda mpaka Kenya. Nimepigiwa na William Tuva.
Wow.
Kaomba content.
Mzazi Will.
Anaitwa nani?
Mzazi Will.
Mzazi Will. Kaiomba content full package. Kwa sababu bado Afrika ni wachache ambao tunaweza tukaja na content. Watu hawezi kuja. Mimi sasa content zangu zinafundisha. Mimi sitengenezi content ucheke, uende mjini ujulikane, lakini kusiwe na faida. Mimi content zangu zina vitu hivi. Faida unapata ndani yake elimu, alafu unakuwa entertained. Kwa hiyo hapa leo nimetoa elimu, nimetoa faida na nikawaombea dua, alafu nimetoa entertainment.
Mwijaku, hii haikupangwa kwamba Juma Lokole aje kwenye hii event yako.
Mimi sikupanga, ndio maana umeona Juma Lokole amegombana na Stani. Stani yuko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo, amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, hakupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambieni kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani.
Kweli kabisa.
Watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri. Haya, wewe hutaki mwanamke aolewe, unataka wewe kuingia kwenye ndoa? Yaani wewe mwanaume unakuja na bango, sitaki aolewe. Wewe unatufundisha nini? Unataka uolewe wewe?
DC kwa mujibu
Tukisema achana kwa mujibu bwana. Kwa nini kwenye gari paka naomba radhi?
Kakuomba radhi kwa sababu wewe ndio uliyeandaa hili tukio.
Nimekanaomba radhi nikaambia nisikize Juma. Utaki Kajala aolewe, wewe uko tayari kuolewa na Harmonize? Utaweza kuhimili? Swali langu nimemuuliza hivyo.
Wa kiume yule lakini.
Ndio wewe una mwanaume huwezi kutoka mshipa utaki mwanamke aolewe. Yaani unataka uolewe, unataka uingie kwenye ndoa.
Labda katumwa.
Sasa swali, katuma nani? Kabina wasichana Kajala bwana katuma nani?
Hakuna aliyetumwa, ndio maana onyesha ushahidi hana.
Onyesha ushahidi.
Lakini Stani, kulikuwa na ulazima wewe kupigana na Juma Lokole?
Hana ushahidi. Ngoja. Ana haki amtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake yeye ndo ametufuata sisi.
Katufuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Haya wewe hutaki mwenzio aolewe. Haya unataka aolewe nani sasa? Basi uolewe wewe.
Yeye. Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize?
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Si umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi mfanye hivi.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Hata sisi tutakuja tutasema tu yule si katokea wapi? Sisi tutakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki
Sio
Sio Kajala,
shobo.
Kajala, ni yeye, ni yeye.
yule ni yeye.
Kwa ni yeye ndo ameandika.
Na
Sasa kitu kingine nakuja waandishi niwaambieni. Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake.
tabia gani yani? Tabia gani?
Si mwenzetu.
Ya umbea.
Ah, sio mbea, si mwenzetu. Kwa hiyo mimi
Kwa maana gani?
Kwa maana vipi yani
Yaani
niliwahi kumuonya Harmonize.
hatujaelewa hapo.
Huu karibu wakati upo uchafuni, huu karibu unaweka. Watu wanasema umemharibu huyu. Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nilimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu. Madhara yake ndo haya. Sasa jisikie mtoto kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mazoezi anayofanya, ataweza kuhimili?
Mwijaku hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka.
Sasa kama unapinga mwenzio asiolewe,
Wewe
Hajaandika hivyo.
unatakaje?
hapana, wewe ngoja kwambia, wewe ngoja. Kajala na namba zangu.
Anazo.
Nakuuliza, Kajala na namba zangu.
Mimi sijui.
Ndio mnachati naye na nawasiliana naye. Mpaka ananiambia Mwijaku, hivi unaenda kufanya nini? Nakwambia naenda kuombea dua, una mikosi.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo, amekupigia simu upokee.
Ndio hataki kujua dua. Siwezi kupokea simu yake. Naenda kufanya dua, dua sio matangazo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema
Sasa ndo matangazo.
Kwani ngoja nikuulize,
na kuombea dua.
Pengine
tulichokifanya hapa sisi ni kibaya?
Sio kibaya.
Sasa kwa nini tena inataka
Pengine bango ndio limekuwa
Haijalishi, ndio sababu hawa wanapendana wote hao. Wanatudanganya tu sisi. Wote wanapendana. Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
una huo uhakika? Kwa maana wanazungumza.
Vizuri.
Na sio mara moja wala mara mbili.
Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda nini?
Lakini DC Kajala tuliona katika reality show yake alisema
Tufiji.
Ni
ya lini hiyo
kwamba ni
content, ile ni kazi ya lini?
kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia.
sio
Ile ni kazi. Sasa kama unaambia nikaigize, ile ni kazi. Ile ni reality TV show, unatakiwa utengeneze, umelipwa hela ya mtu.
anapata sintofahamu. Kajala alisema hawezi kumsamehe na Jab.
Sasa unasema hivyo. Wewe matusi na wangapi mnaambia Mwambino anifunge?
Wewe kuna watu ambao ulisema utawasamehe, hujawasamehe mpaka leo.
Nyie naulizeni, mwangapi mnaambia Mwambino anifunge nyie?
Na si huyo hapo anatamba DC.
Sio sisi, ni wengi wao, sio sisi, sio sisi ambao tuko hapa.
Wengi, wao ndio. Mbona anifunge?
Aristotle alisema kwamba wewe unachafua brand yake.
Na nitaendelea kuichafua brand ya Mwambino mpaka naingia kaburini.
Kwa nini?
Nimeamua, ndio sehemu yangu ya kazi.
Hajawahi kukufuata labda uache hizo.
Athubutu kunifuata aone.
DC, neno moja kwa Juma Lokole kwa kitendo cha hovyo alivyotufanyia.
Kwanza mimi nikwambie, hii inaonyesha kabisa vijana ambao wanapenda content, they are wanatakiwa wa wake up, waamke, usitegemee content ya mtu usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona na tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa, hana pesa.
Si kaja pale na timu yake ya kipindi chake kile.
Ametoka juzi China ujue, na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei.
Nisikilize, haijalishi China. Unauliza taarabu Pemba.
Na mpunga umetunzwa mwingi sana.
Kaja na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Wamekuja kumsupport labda mwenzao.
Ni sio kumsupport mama.
Content hizo.
Walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku huenda kweli Kajala kamtuma, labda kama unawasiliana naye umpigie.
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
Unaweza kumpigia Kajala.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimegharamia kuja kufanya uharibifu. Milioni 30 kuandaa kichote. Kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Jukwaa, muziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo.
tukitazama Juma alichokifanya ni kutokana na kupewa taarifa, yeye kaja kama kuleta ujumbe hivi.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back Together.
Tayari wamerudiana.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Usiseme hivyo.
Wasipooana pale Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
Haya maneno yako, lakini tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama stand day kabisa au kifo day. Niwekwe pale katikati.
Kifode.
Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani, una uhakika na hilo ambalo unalizungumza?
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
Nilisikiliza lakini sio yote.
Alizungumza kitu gani alichosema?
Sio yote, sikusikiliza yote.
Basi tafuta sasa. Una ubaya maana mwandishi.
Wewe ndo huyu mwandishi tumekwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale yeye na bibie ni wakufa na kuzikana.
Maneno tu yote mimi naweza nikasema nampenda.
Sasa basi kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi. Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema huo ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe mhusika kasema, kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani ambapo mimi sipo huko. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anachokijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano haya.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo, nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka.
Sio nzuri.
Haifiki Valentine's Day, haifiki Valentine's Day.
Swada.
Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini.
Ndoa tunayo.
Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu.
Which is good.
Mimi ni Muislamu, mnamuona Harmonize anaingia madhabahuni. Nyinyi mnafikiri sisi Waislamu tunapenda?
Sio mara moja wala sio mara mbili, anaingia sana.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha. Sasa kwa nini akae karibu na mashehe? Ndio maana mimi nimefanya dua, kwa sababu unavoenda unaenda unaenda, mwisho unahamia. Tabia inaleta mazo.
Yeah.
Ndio maana napambana biidhnillah.
Mazoea. Sawa.
Kwa ndugu zangu, na nyinyi mkikaa ombeni dua, kapo hii wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
DC, serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sanaa kuna dini, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala abadili dini.
Wataka Kajala badili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kumekuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa pia ni Waislamu lakini wanashiriki katika madhabahu mbalimbali, tunaona wanakwenda na kuto.
Yes, kushiriki sio dhambi, ila kwenda, unajua kuna kule kushiriki, kwenda mara kwa mara, kisa unajikuta unamsindikiza.
Mara kwa mara.
Wakati uko na Poshi alimpeleka Poshi kanisani, uongo kweli? Au hujaona?
Ndio.
Ni kweli.
Sasa zile tabia na Poshi, mbona hatujawahi kuona Poshi, hatujawahi kumuona Poshi akimsindikiza Harmonize msikitini Ijumaa?
Aliwahi pia kumpeleka Kajala kanisani.
Penzi ilikuwa bado haijakolea.
Sasa ndo tunapambana sasa hapo. Ndio maana sisi tumefika tunaomba dua.
DC, kwa kuongezea, sikukatishi, endapo labda Kajala na Harmonize watakubaliana kama unavyosema, sio habari ngeni mjini kwamba hawa watu wanataka kusameheana kwa ajili ya nusura. Sasa itakuwa labda Kajala anasema yani tuishi kama mseto, Muislamu na Mkristo, lakini nitakapoamua tutafunga ndoa ambayo ni ya dini.
Sasa hapo si ndio hatukitaki. Ndio hiyo tunapambana aingie kwenye dini. Harmonize 2025 hatutaki azini. Zinaa inamfanya namrudisha nyuma, kuna muda nuru inaondoka.
Bila kukosea, DC, Kajala ni Mkatoliki. Wakatoliki wamekuwa ni watu wenye misimamo sana. Sijajua umejipangaje kwa shemeji yako kwa ajili ya kumshawishi na kuweza kuwa upande sawa na walajao.
Hakuna penzi, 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 penzi lina nguvu. Azidishe kiuno. Mtaji kiuno nao, afanye mazoezi.
Sasa uone pia anaweza kutumia kiuno chake kumvuta kwenye upande wa dini ya Kikristo.
Hapana, kiuno cha mwanaume kina raha yake. Mimi yule pale Mchaga nimembadili dini. Alikuwa mama yake alikuwa ni mhasibu wa kanisa. Alipobadili dini anatakiwa mama yake aachie vyeo vyote. Lakini alisema nitabadili. Mtaji nini? Mtaji nini?
Yeah.
Kiuno. Kodi si ulikitumia kiuno.
Vizuri sana.
Mwijaku, ili tukio lako limefanikiwa kwa sababu dua imepita, lakini mwishoni Juma kaja.
Ndio.
Pengine umepanga kuja na jambo lingine.
Dina hayati.
Dina Hayati.
Dina hayati haya.
Dina Hayati ndo nawapa.
Dina hayati.
Dina Hayati. Kwa hiyo maliza haraka.
Tutakuwepo na Harmonize Konjoni, tutakuwepo na Harmonize, hatujui atakuja na nani.
Hayati pale.
Hayati.
Hatujui sisi.
Hatujui atakuja na nini
Ni leo hii.
Sio malaika kama
Kiswahili. Sasa
Sasa
inavyoonekana.
hatujui.
hatujui. Ila nimekuja kutoa taarifa Dina Hayati.
Sisi tunajua nini sasa?
DC, ni kama unatunyima vitu, wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize.
Ndio maana tunawaambia kuna aya inasema usukutu wa masakata bifauka jiji.
Maana yake nini?
Hiyo hatujui. Sisi tumwachie Mungu sasa.
Stani mwinjilisti
Sisi tunajua nini?
Sisi tunajua.
wa Kiislamu anajua neno jibu kufafanua.
Mwijaku, hamna tukio lingine ambalo pengine tutarajie mtaliandaa tena kwa ajili ya Harmonize na Kajala?
Tunasubiri maelekezo. Hiki tumefanya tuone dua inafanya kazi. Yaani dua ikifanya kazi ikiitika sasa kinachofuata kijaneni uchumba.
Na hakuna, labda nikwambie, hakuna mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya.
Akafeli.
Sio, umeelewa?
Hata siku moja.
Hata siku moja. Kwa hiyo kwenye hili litatiki.
Amen.
Dua imepigwa pale na Sheikh Mazinge. Nisiwafiche, mmezoea kuja leaders kuaga. Leo mmekuja leader kuwaombea watu dua wako hai.
Yeah.
Naambieni lillahi rasuli. Jumapili ya leo na mvua imenyesha tumeloa hapa.
Amina, amina.
Niwahakikishie mnakwenda kuufinya ubwabwa.
Mungu atajibu.
Wa Harmonize na Kajala.
Na Kajala sikio nitambia msute Juma Lokole. Juma Lokole, Juma Lokole.
Asije aje kufanya nini?
Niachie tamu yangu. Unaitaka wewe, uipa wewe.
Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwanza waandishi niwashukuru sana.
Kabisa.
Asanteni, jambo letu limekuwa kwa ukubwa sana. Watu walikuwa wanajua tunadhihaki, tunafanya utani. Sisi hatufanyi utani, tuko serious na hivi vitu. Niko serious na maisha ya Harmonize. Ndio maana mtu ukimgusa Harmonize umegusa mioyo yetu. Sisi hapa ni die hard fan. Tunataka mwakani 2025 kwa Harmonize kuhusiwe na zinaa. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimuziki. Kwa hiyo sisi tunataka yasiwe mtu wa zinaa Afanikiwe.
Kabisa.
Niwashukuru ndugu zangu.
Asante.
Asante sana.